Samahani shemeji, nimeingia chumbani kwako bila kupiga hodi, naomba unisamehe. Lakini shemeji, umebarikiwa.
Hovyo kabisa, mshenzi wa tabia wewe. Hivi wewe umefundishwa nini huko nyumbani kwako wewe? Eh? Huko nyumbani kwenu Mbagala huko umefundishwa nini wewe? Yaani hauna adabu hata kidogo wewe. Dada yako kanipa stori zako, mshenzi mkubwa, analetea mimi ushenzi hapa nyumbani kwangu. Umemwona dada yako kaondoka kaenda Oman, unaniletea ujinga ujinga wako hapa. Unaingiaje chumbani kwangu bila ruksa yangu, bila kupiga hodi? Hovyo wewe, mshenzi wewe. Una akili wewe? Hivi kwa akili zako hizo ndogo finyu kama uzi wa kushonea nguo, unafikiri mimi naweza nikakuvulia chupi wewe? Eh? Unafikiri mimi naweza nikalala na wewe? Hovyo, ni bora nikachomeke baharini kuliko kulala na wewe. Mshenzi wewe, mchafu mkubwa wewe. Hem, toka hapa. Unajifanya unajilizaliza, unamlizalizia nani wewe? Kunguru wewe. Hivi wewe una akili wewe? Eh? Una akili na kuuliza, umefeli, umesoma form 4, sijui umefeli shuleni kwenyewe ulikuwa hauendi. Yaani wewe nitakuja nikunase vibao wewe, nitakupiga wewe. Mtu wenyewe mdogo kama Piliton. Hii bloody pool. Nimekasirika sana leo. Nitaongea mpaka kesho, niache na hasira. Niwe nani mimi? Niwe nani mimi? Niwe simba nije kukung'ata? Niwe mbwa nije kukutafuna? Ovyo wewe. Unalia nini sasa?
Wewe hapo shemeji, ulikuwa unanifokea. Unaniambia maneno makali ambayo hata sijai kuambiwa. Alafu mimi niliingia chumbani kwako bahati mbaya tu, sikukusudia. Na sikujua kama upo ulikuwa unavaa.
Lazima nikuambie maneno makali kama haya. Na labda tu nikuambie kitu kimoja. Mimi huwa nikishaongea nimeongea, nishamaliza. Sawa. Kwa hiyo yaishe, wewe kuwa na amani. Ile ilikuwa ni short temper tu. Sababu wewe haiwezekani uingie chumbani pasipo kupiga hodi. Unajua kabisa hiki ni chumba anacholala dada yako na kuna shemeji yako humu ndani. Sawa. Na mimi ni jinsia tofauti na wewe. Unaingiaje pasipo na hodi? Hata kama umeambiwa unatakiwa usifanye usafi humu. Ndio ni asubuhi sasa hivi. Lakini haitakiwi kuwa hivyo. Unatakiwa ugonge hodi na kufungulia, unaenda kufanya usafi.
Ndio, lakini shemeji, siku nyingine usiona nikaribia kama hivi nakuwa na kuogopa.
Hapana, usiniogope. Mimi siko hivyo. Mimi nishakwambia nikishaongea nimeongea. Ile ilikuwa ni short temper tu. Ila tu siku nyingine na wewe usirudie tena kufanya hivyo. Sawa?
Ila shemeji, kaambia kitu.
Niambie tu, usijali.
Au basi sija nikazua mengine bure.
Ukazua mengine yapi tena? Wewe. Unajua dada yako amenipa stori zako wewe. Umechangamka sana wewe. Una matatizo matatizo. Tafikiri kama una mdudu anaitwa mdudu kisisili kichwani. Kwa hiyo embo acha haya mambo yako. Utoto unakusumbua wewe. Salaima. Haya, mimi najiandaa naondoka kwenye mizunguko wangu, uingie ufanye usafi. Sawa?
Sawa.
Salaima, uko sawa wewe? Uko sawa?
Assalamu alaikum.
Wameshuka. Wa alaikum salam, wa alaikum salam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam walimu, shukeni taratibu, shukeni taratibu. Nawasikiliza walimu, nawasikiliza, karibuni sana.
Kitiumia. Kitatakiwa usaidie wewe.
Mimi naweza nikamsaidia, sijajua ni shida gani, na kama lipo chini ya uwezo wangu, la hasha, nitamsaidia. Lakini kama halipo chini ya uwezo wangu, no, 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 no.
Ukishindwa kumsaidia basi tutampeperusha, tutampeleka huko.
Msifanye hivyo wakuu, msifanye hivyo walimu.
Huko baharini.
Sasa msifanye hivyo walimu, msifanye hivyo. Msifanye hivyo.
Naweza kumsaidia.
Mimi niko tayari kumsaidia, niko tayari kumsaidia. Hiyo ya kwenda baharini kumpeperusha kiti yangu, shemeji yangu, hapana kwa kweli. Hapo niko sambamba naye, nitamsaidia. Nawasikiliza walimu, nawasikiliza.
Basi wanataka uchukue mkono wako kulia uingize huku huku kwa bibi, kuna uchafu sana, wanatakiwa umtoe, chafu sana huyu kiti chafu.
Shabash. Hiyo kwa kweli walimu wangu siwezi kufanya hata siku moja, walau hata sekunde siwezi kufanya. Huo ni ujinga na ufilaun. Hapana, kwa kweli siwezi kufanya. Huo ni uchafu mkubwa sana kwa walimu hapo, hapana kwa kweli. Mmeshuka kwa sababu ya hivyo? Namheshimu sana shemeji yangu, namheshimu sana mke wangu. Niingize kono huko? Hiyo hapana, huo ni mchezo wa kibladipool. Hiyo siwezi hiyo.
Kodo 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 kodo. Basi sisi tunampoteza huyu.
Sawa, hiyo mtajijua mwenyewe, lakini kwa hilo hapana. Kama kuna lingine sawa, lakini hilo zito hilo. Salaima. Salaima. Uko sawa?
Kichwa tu kinaniuma.
Ondoka. Pole. Fungua draw, kuna panado mwe. Za Kenya nini zile? Kuna za Kenya na zile zingine dawa tatu zipo, unachukua maji, unakunywa, kichwa kitakuwa sawa sawa. Ukapumzike.
Sasa shemeji nije kupumzika au basi.
Umeze dawa sasa.
Sawa. Yaani shoga yangu, hata si nianzie wapi?
Anzia hapo hapo unapoanzaga siku zote.
Ndio kabisa, na wakati mgumu kumuelewesha ule baba aingie kwenye mifumo yangu. Unajua ni aelewi. Mbinu zote za kivita unazojua wewe zote nimezitumia, lakini shemeji haingii kwenye kiki, haingii kwenye nini, bado kakaza nginja nginja.
Salaima, unafeli wapi wewe? Yaani ninavyokujua mimi wewe Salaima, mtoto wa Mbagala. Yaani umeshindwa kumtega shemeji yako? Ah, unaniangusha shoga yangu. Yaani ufanye ufanyavyo, yaani wewe shemeji yako akae kwenye mstari. Mbona unaniangusha hivyo rafiki yangu?
Hata sijui nifanyeje.
Wewe fanya ufanyavyo, shemeji yako akae kwenye line.
Fanya kama unaona nimekaa siku ngapi pale, sijui na wiki, lakini vitu vimenikaba vipo hapa. Nikiingia chumbani dada ninavyoji sitaki hata kuongea mengi, sijui kana mbele Salama amezidi kubadilika, yani siwezi kuvumilia. Ila siku yake hiyo moja nataka nimfanyie kitu iko. Hey, hatajuta. Yaani kabisa nataka akiingia tu kwenye mfumo wangu, dada namchukua video, atajuta. Ile video nitakuwa fimbo ya kumpigia. Akizingua kidogo tu dada, video yako nayo nimuonyeshe dada mwenyewe basi, shemeji sikupa. Vitu vya raha kijana. Kuna siku Nimejifanya kama nimeingia chumbani bahati mbaya, nikamwona kifua chake. Hey, sasa ukiachana na kifua huko kwa mjomba chumani. Mungu wangu. Wewe. Yeye natamani ningejibadilisha yeye, mimi ndo ningekuwa dada afu dada ndo angekuwa yeye.
We.
Unaweza kuongea sana, haki ya Mungu. Ungemuona. Hawa haki ya Mungu ungeniambia usimwachie huyo mtoto mwenyewe ungemtamani, kwa nisivyo kujua wewe hujatulia hivi machokodo. Ungemtamani.
Vitu vya raha hivyo Salaima. Mbona unataka kunichanganya? Unataka nije nipige hodi nyumbani kwenu eh?
Sasa hapo leo inabidi unipe leo na kesho. Nitakuja kukupa majibu kabisa kwamba swala sasa nishafanikiwa. Kitu kingine. Ngoja kwanza mimi niende. Shemeji yangu maana mkali huyo. Hapo sasa hivi nikirudi aje nikuta kavimbisha domo kama mke mwenzie. Yaani ananionea wivu vibaya sana.
Eh? Sasa anakuonea wivu hata kutegeka ategeki.
Sema masuala mengine tu ya kifamilia. Inawezekana labda kaa nini jogoo apande mtungi, dadangu anamsili.
Wewe nao unataka kunichekesha. Angekopesha huyo apande mtungi huyo dada yako bado angeendelea kung'ang'ana pale. Sema wewe unachokifeli una zile mbwembwe ninazozijuaga mimi wewe. Mbona niangusha hivyo shoga yangu?
Ngoja basi mimi niende.
Haya poa shoga yangu.
Akinikuta tutakutana au nitakupigia simu tutaongea vizuri.
Changamsha.
Unataka niongeaje ili unielewe? Nadhani mwenyewe utakuwa unaniona mimi king'ang'anizi, lakini moyo ndo unanifanya niwe hivi. Nakupenda Salaima. Jaribu kunikabidhi basi japo maisha. Eh? Jaribu kunikabidhi japo hata nafasi kidogo. We binti, nimetokea kukupenda, jaribu kunielewa basi nachokizungumza. Eh? Eti.
Alafu nisikilize wewe. Sio mwanaume wa type zangu. Siwezi kutembea na wewe. I can never do. Yaani mimi. Hebu niangalie kwanza vizuri. Alafu nikajua hata unajua kuongea. Maneno yamekuishia kijana. Hata pointi za kunitongoza haujui. Sasa kama kunitongoza tu unashindwa tupo barabarani. Je, tukiingia ndani unaweza kunihudumia kweli wewe?
Amna Salaima. Unajua nishaongea sana. Au unataka nikufanyaje ili unielewe? Eti mama, nakupenda ujue. Unataka niongee nini mama unielewe? Eh? Basi niambie chochote mimi naweza nikakifanya kwa ajili yako. Salaima. Nakupenda eti.
Katika kitu ambacho umekukosea, kupiga hayo magoti. Yaani nikajua labda utatumia ubunifu wako kama mtoto wa kiume kunitongoza, lakini umeshindwa. Nikajua hata utanyumbulika, utanishika hata mkono, hata bega, utanirubuni rubuni, lakini hauwezi. Kwa hiyo mimi siwezi kutembea na mtu kama wewe. Alafu na kama unajizalilisha, maana kila mtu akipita barabarani atakutazama. Sawa? Au magoti unabidi ukapige msikitini, ukamwombe Mungu wako kwa makosa yote ambayo umemfanyia. Haya, mimi nani yako mpaka unipigie magoti? Sikutaki na wala sikupendi. Siku nyingine ukinisimamisha, nitakupiga kelele za mwizi. Na kama cha kuongea hauna, naomba niende.
Kipenzi.
Wewe kipenzi tena? Mimi kipenzi wako au kuna mwingine ambaye unamuita? Unajua unachekesha sana. Sasa sijakukubalia, hatupo kwenye mahusiano bado unaniita kipenzi. Haya, tungekuwa kwenye mahusiano ungeniitaje? Mimi sio kipenzi chako. Mimi ni mtu tu wa kawaida hapa mtaani, naitwa Salaima. Kwa hiyo usipende kutumia majina mazuri, unaweza tu kuniita Salaima, itakuwa poa zaidi, sawa? I'm Salaima. Naomba niende, sawa?
Nini?
Shemeji.
Nini?
Mimi nilikuwa naomba nije kutumia bafu lako. Bafuni kwangu maji hayatoki, kwa hiyo nilikuwa naomba nije kuoga.
Unajua unanishangaza, system ya maji ni ile ile tu. Ukiona huko hayatoki basi na huko hayatoki hivyo hivyo. Sawa? Kwa hiyo wewe chukua maji kwenye jaba kaoge.
Shemeji sio hivyo. Unajua siku nyingine mimi naonaga chumbani kwako maji yanatoka, mimi kwangu hata hayatoki. Kwa hiyo nahisi tu kwako maji lazima yatakuwepo.
Kwa hiyo kumbe bafuni kwangu mimi kuna upendeleo wa maji, si ndio?
Shemeji sio hivyo. Unajua mimi nini? Mimi siwezi kufungua. Si unajua kutusie Mbagala hamna nini mabomba ya mvua. Ko siwezi kufungua.
Basi sawa. Utaoga nikiwa mimi sipo huko. Sawa? Au kama unataka kwenda kuoga, ai, nenda kaoge mimi.
Lakini shemeji si mara moja tu mimi siwezi.
Sawa, nakufungulia na kuja kukuita.
Shemeji, mara moja tu.
Wewe kuwa na adabu na heshima wewe, mpuzi nini wewe? Wewe hovyo sana. Hovyo. Bloody pool. Jinga, yani ufuatane na mimi nikakufungulia maji huko nani chooni chumbani kwangu. Wewe unataka nini wewe? Shetani mdadabwiso. Hovyo kabisa wewe. Nimekwambia nakufungulia uingie ukaoge, mimi naenda dukani. Mpaka nikirudi dukani ushamaliza na utoke. La si hivyo chukua kwanza nishaga hili. Chukua maji kuna jaba nenda kaoge chooni kwako.
Shemeji.
Nimegaili nimekwambia ovyo kabisa wewe. Wewe uko vipi wewe? Toka bana, usilete upumbavu wako hapo. Toka hapa, shenzi mkubwa. Bloody pool. Ovyo. Ujinga tu. Mimi nategeka na mitego yako, mitego ya ovyo kabisa.
Nini huyu kama sio mwanaume? Mbona na mwenzake mara moja tu tayari kashaingia kwenye mfumo. Kila huyu ulifanya mswali suni takusilimisha.